Tunatengeneza vipaji vingi sana ambavyo vinakwenda kushiriki, wachezaji wanachukuliwa wanaenda kushiriki ligi kuu, lakini na ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili level ya kitaifa. Hiyo ndio dhamira yetu kuu. Lakini dhamira ya pili, kumwenzi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo amekuwa akitoa support kubwa kwenye sekta ya michezo. Kwa na mimi kama mkuu wa mkoa wa Mbeya nimeona nianzisha haya mashindano ya Samia Mbeya Super Cup ambao mwaka 2023 ambayo itaambatana na zawadi mbalimbali ambazo zitaendelea kutolewa. Lakini ni waahidi wachezaji kwamba atakayecheza vizuri, manake wako timu za ligi kuu hapa zinafanya scouting, lakini hata ile pre-season ambayo itaenda kuchezwa Kyela, nayo kuna wachezaji wengi watatokea kwenye timu hizi hizi watakwenda kushiriki kwenye ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Kuna timu A na kuna timu B. Kwa maana yake ni kwamba kuna faida kubwa sana ambayo inapatikana kutokana na michuano hii ambayo tunaendelea nayo kila mwaka. Na mdhamini mkuu nitakwenda kumtangaza pale ambayo michuano hii ni Benz AgroStar CO Limited, ambaye ndugu yetu Benson Mwalunenge ambaye ametoa milioni 30 kwa ajili ya kusponsor zawadi hizi zote, na ndio maana tumepata makombe bora kabisa mwaka huu ambayo ni makombe ambayo ya mfano. Unaweza kaangalia haya makombe kwa ubora wake, hata yale makombe mengine ambayo yalikuwa kwenye ligi hizi, ligi ya champion na nini, inawezekana tukawazidi kabisa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo tunaelekea nayo mwakani. Nadhani tutakuwa na udhamini mkubwa zaidi, kwa sababu tutakuwa na soka ambalo safari imeona kwamba tutakuwa na Mbeya hii Samia Mbeya Super Cup, lakini pia tuna Samia Mbeya Pre-Season ambayo itapigwa kule Kyela. Kwa hiyo manake ni kwamba tunaendelea kuibua vipaji na tunaendelea kutangaza mkoa wetu kisoka na tunaendelea kuibua vipaji. Faida ni nyingi, lakini watu wanakutana kama mlivyoona, watu wamejaa, wanakutana hapa, wanashauriana, mpira unazidi kukua ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Na timu zetu hizi zilizoko ligi daraja ya kwanza, dhamira yetu ni kuzipandisha ziende ligi kuu. Ndio maana nimesema kwamba Mbeya City kuelekea ligi kuu nao ni mpango wetu kama mkoa, kwamba mwaka juzi tulisema kwamba Ihefu lazima apande, na kweli alipanda. Safari tunasema timu zetu hizi mbili, kuna Ken Gold pamoja na Mbeya City, dhamira yetu hizi timu zipande ligi kuu. Lakini bila kuisahau timu yetu ya Mbeya Kwanza, hatuwezi tukaiacha, nayo tunaipambania hizo kupanda ligi kuu. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba timu zetu lazima zirudi ligi kuu, hayo ndo maono yetu. Kwa hiyo lazima tusimamie hayo na tupambane kuhakikisha kwamba tunasonga mbele.